Chumba chake kina tarasimu, imeandikwa maneno ya Kiarabu lakini hayasomeki, na limechorwa picha ya nge, tundu, nyoka, naambiwa ni kinga. Je, jambo hili lina madhara yeyote?
Alhamdulillah. Kwanza Muislamu atakayeamini kabisa hawezi kumkuta Sheikh Mrisho ila kitu Mungu amepanga.
Ndio.
Khairi ya shar yuko katika mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu vimbo yote hawezi kudhuru isipokuwa biidhnillahi ta'ala.
Ndio.
Kuchukua tahadhari, mtu asome nyiradi ya usiku na asubuhi, asali sala tano, ajikinge ni muhimu, lakini hata kama umejikinga, lakini Allah Sheikh Mrisho amepanga ubate, utabata tu. Simeelewa vizuri?
Ndio.
Hii nukta ya kwanza. Ya pili, sio kila neno Kiarabu imeandikwa ni Qur'ani. Hata vitabu wachawi wote imeandika Kiarabu.
Ndio.
Watu lazima atofautishe baina maneno ya Allah Qur'ani na neno ya Kiarabu.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Sasa tarasimu hii imeandika neno Kiarabu haisomiki, jina ain kha dal, mwingine hisabu 1 2 3, au picha inge haeleweki. Hii ni tarasimu ambayo ni shirki. Sasa ni hili mambo shirki, mambo wachawi. Huyo mtu namwomba achukue maji Qur'ani, maji kawaida, asomee Qur'ani kama anajua ayatul sihri, inna Allah sayubtiluhu وأوحينا موسى ألق عصاك فإذا تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين. Aya uchawi ambayo inabatilisha uchawi asome, au asome Al-Fatiha, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas, na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani yote ambayo anajua asomee maji, amwagie ile, hawezi kumdhuru uwezo wa Allah, baadaye achome, asigope. Naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.